Sasa ni rasmi, tunaelekea tarehe 8, nazungumzia mwezi huu wa tatu kwenye pambano kubwa la watani wa jadi Young Africans ambaye atakuwa mwenyeji kuweza kumkaribisha Simba Sports Club. Young Africans wameamua kuweza kukabidhi mikoba kwa mtu ambaye atahakikisha kwamba kikosi hicho kinakaa kwa uzuri zaidi kuelekea kwenye pambano hilo ama kuweza kukisuka vizuri kikosi hicho kuelekea kwenye mchezo siku ya tarehe 8. Nitakufahamisha hapa jinsi mambo ambavyo yanakwenda na namna ambavyo vitu vimeweza kupangiliwa kwa sasa hivi kuelekea kwenye mchezo huo mkubwa na mchezo wenye ushindani kwa pande zote mbili, yani kwa Young Africans lakini hata kwa Simba Sports Club, pambano ambalo limekuwa na mzuka ama limekuwa na namna ya tofauti kwa miaka yote ambayo klabu hizi zimekuwa zikikutana. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo kupitia hapo Voice Kitaa TV, lakini kama tayari ushakwisha kufanya hivyo basi nikwambie asante na uendelee kubakia hapa kwa kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Taarifa ambazo ninazo kwamba zinaeleza mabosi wa Young Africans wameamua kuweza kumkabidhi majukumu ya kukisuka kikosi kitakachoimaliza Simba Sports Club mechi ya tarehe 8 uwanja wa Taifa. Kocha msaidizi wa timu hiyo anamzungumzia Master Charles Boniface Mkwasa ambaye ndiye amekabidhiwa jukumu la kuweza sasa kuweza kukinoa kikosi hicho na kuweza kupanga namna gani ambavyo mambo yatakuwa. Simba ambayo itakaribishwa na Young Africans Machi 8 uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam, wakiwa na kumbukumbu ya kuweza kulazimishana sare ya kufungana mabao 2-2 kwenye mchezo wa awali. Taarifa ambazo zimeelezwa kuwa tayari jukumu la kukipanga kikosi kitakachoimaliza Simba ipo mkononi mwa Charles Boniface Mkwasa Master ambaye alimaliza Simba walipokutana nayo mchezo wa mzunguko wa kwanza. Na nukuu hapa, Simba wanajua itakuwa kazi rahisi kwa kuwa wanatambua kwamba kocha mkuu Luc Eymael hawatambui. Kilichokubaliwa kwa sasa ni kuona majukumu yote kuhusu Simba Mkwasa anayafanya. Kwenye ile sare ya mabao 2-2 Mkwasa ndio alikuwa shujaa, na sasa mchezo wetu unaofuata ni lazima pia tumpate shujaa mara ya pili, alieleza mmoja wa mtu wa karibu sana ama chanzo cha karibu ambacho kimeweza kupenyeza taarifa hii kuhusiana na Charles Boniface Mkwasa Master ambaye amepewa jukumu hilo la kuweza kukinoa kikosi hicho. Na hili linakuja mara baada ya Young Africans ambayo inaamini ama wana imani kubwa ya kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi kwenye mchezo huo. Na Charles Boniface Mkwasa Master anatajwa kwa sababu ndiye kocha mwenye uzoefu na ndiye kocha ambaye anaifahamu vyema klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ingekuwa ngumu kwa mujibu wa taarifa kuweza kumwachia kocha Luc Eymael majukumu ya kuweza kupanga kikosi ama kuweza kuchagua ni nani na nani aanze kwenye kikosi cha kwanza siku hiyo ya tarehe 8. Hivyo imelazimika kuweza kuagiza ama kutoa maagizo kwamba Charles Boniface Mkwasa Master akabidhiwe jukumu hilo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anawapa dozi ama dawa inapatikana ya kuweza kuimaliza Simba Sports Club siku hiyo ya tarehe 8 ama kuelekea tarehe 8. Japokuwa kwa sasa wanasema kwamba ukicheza na Simba Sports Club ni kama upo katika vita inayohusisha silaha za jadi na msituni, kwani ni ngumu sana kuweza kujua adui atatokea wapi na amebeba kitu gani. Ukiangalia Simba Sports Club hao ni kama zaidi ya matumizi ya silaha za jadi, kwani wanashambulia katika kila kona. Kwa watu wa kabila la Kimakonde wenyewe wanaweza kusema kwamba ukikutana na Simba ukikimbia unapigwa nshale na ukisimama unapigwa nkuki. Yani hakuna jinsi, lazima ufungwe kama wanavyoamini wekundu wa Msimbazi hao kutokana na ubora wa kikosi chao. Lakini pia kuongezeka kwa baadhi ya nyota kadhaa akiwemo Luis Jose Miquissone ambaye ameendelea kutamba kwenye kikosi cha kwanza na anaonekana kuwa mchezaji hatari zaidi, na ukikutana nacho kikosi hicho huwezi kupona kutokana na jinsi kinavyoshambulia kikifanya kazi kama jeshi la kutumia silaha na mbinu mbalimbali katika michezo tangu enzi za Patrick Aussems na sasa Sven Vandenbroeck, kuna wachezaji 11 ambao wamefanya mabadiliko na lazima kuna utofauti ambao unaonekana kwa Sasa hivi ukikutana na Simba Sports Club. Lakini wakati huo huo wapenzi wa Young Africans wakiwa wanasubiri kwa hamu pambano hilo la ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara siku ya Jumapili kwenye uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam, wenyewe wanaamini kabisa kwamba wataibuka na matokeo ya ushindi katika siku hiyo. Pambano hilo la kata na shoka likisubiriwa kwa hamu kwa wapenzi wa soka nchini kwingineko, huku mashabiki wa Simba wakionekana kupewa nafasi kubwa ya kuweza kushinda kutokana na ubora wa kikosi chao, hasa makali ya wachezaji ambao wanapatikana katika kikosi hicho. Hata hivyo, mechi za watani wa jadi hao huwa hazitabiriki, kwani zinakuwa na presha ya aina yake kwa pande zote mbili, kiasi kwamba timu inayodhaniwa bora inaweza kujikuta ikiangukia pua ama ikishindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi. Lakini kutokana na kuheshimu mchezo huo, uongozi wa klabu ya soka Young Africans unadhani kuna ulazima wa mashabiki na wanachama wao kuweza kuungana ndani ya siku hizi zilizobaki ili kuweza kuhakikisha kwamba mnyama anaanguka siku ya Jumapili. Makamu mwenyekiti wa klabu hiyo ya Young Africans, namzungumzia Dr. Mshindo Msolla, amesema kuwa pamoja na maandalizi yanayoendelea nayo, mashabiki na wanachama wao hawana budi kuwajibika kwani kwa nafasi na uwezo wao kwa namna ambavyo wataweza. Na nukuu hapa, anasema kwamba uongozi utajitahidi kuweza kutimiza majukumu yake kiasi kwamba wakati mwingine tunashangaa kuona kwa nini hatupati matokeo mazuri wakati wachezaji wanatimiziwa mahitaji yao. Tumeweka utaratibu wa kuweza kuzungumza na wachezaji pamoja na benchi la ufundi kuona tatizo ni nini hasa. Lakini kuelekea mchezo wetu na Simba, nadhani wanayanga wote tunatakiwa kushikamana, kila mmoja na nafasi, uwezo wake, ili kuhakikisha tunashinda mchezo huo. Naamini kwa ushirikiano wetu kama wanayanga tunaweza kushinda na kila mmoja wetu kuweza kufurahi zaidi. Alisikika ama alinukuliwa mwenyekiti wa klabu hiyo Dr. Mshindo Msolla, bosi mwenyewe. Na hii ni kuelekea kwenye mchezo wa siku ya tarehe 8. Kwa upande wake, mdau mmoja maarufu wa klabu ya soka Young Africans aliwahi kuwa mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano klabuni hapo, amzungumzia Jerry Muro, anasema kwamba huu ni wakati wa kuweza kugombana na uongozi. Kama unamchukia kiongozi ni vyema kuacha, kwani yeye ni sehemu tu ya klabu na sio klabu. Kama una chuki labda na kiongozi ni vyema kuacha, kwani huu sio muda wake. Ni wakati wa kushirikiana na kuongeza nguvu kwenye timu. Jerry Muro ambaye kwa sasa ni mkuu wa wilaya ya Arumeru kule jijini Arusha aliwataka ama amewataka wapenzi wa Young Africans kuwa kitu kimoja na kila mmoja kuweza kutoa mchango wake wa hali na mali kuhakikisha Simba inafungwa siku ya Jumapili. Naye mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano Hassani Bumbuli, mtaalamu, akisisitiza kwamba Yanga si timu ya mtu mmoja au kundi fulani la watu. Kila mwenye mapenzi na klabu hii atoe mchango wake ili tuweze kuelekea msiba ama tuweze kuelekea Msimbazi Jumapili, kwani sababu na nia na uwezo wa kufanya hivyo tunao kutokana na ubora wa wachezaji wetu na benchi la ufundi. Hivyo ni namna ambavyo baadhi ya watu tofauti tofauti kwenye kikosi cha Young Africans wakiwemo mabosi wakizungumzia kuelekea katika mchezo mzunguko wa kwanza wa pili sasa, lakini kwenye mzunguko wa kwanza wa ligi ambao mchezo ulipigwa tarehe 4 ya mwezi huu, mwezi wa kwanza, nazungumzia yani mwaka huu 2020, uwanja wa Taifa, baina ya timu hizo Young Africans iliwashangaza wengi baada ya kutoka nyuma kwa mabao 2-0 na kuweza kupata sare ya mabao 2-2, na kilichovutia zaidi ni wana Yanga ni kitendo cha kufunga mabao yote mawili ndani ya dakika 3, likiwamo bao la kuombea mkopo benki la lofungwa na Balama Mapinduzi. Wenyewe anasema ni bao ambalo Unaweza kwenda kuombea mkopo benki. Na Young Africans wataingia uwanjani siku ya Jumapili wakifahamu wazi ushindi utakuwa na maana kubwa kwao katika mbio za ubingwa, zaidi ikiwa ni kuwania nafasi ya pili, kwani watani wao wa jadi wanaonekana wazi kuwa katika nafasi ya kwanza, wana uwezekano mkubwa wa kuweza kumbeba mwali au kuweza kutoa ubingwa ligi kuu ya Tanzania bara. Katika msimamo huo Simba Sports Club bado inaongoza kileleni kwa michezo ambayo tayari imeshakwisha kuicheza mpaka hivi sasa, lakini Young Africans iko inakuja taratibu taratibu na yenyewe kwenye msimamo wa ligi kuu bara. Subiri tarehe 8 tuweze kuona kipi ambacho kitatokea. Na kocha Young Africans Lucky Eymael alisema wazi kabisa kwamba ilibidi aweze kuwapumzisha wachezaji wake kwenye mchezo uliopita dhidi ya Mbao Football Club ambao walifanikiwa kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi. Kwa hiyo wachezaji ama majembe yote yatakuwa fiti kabisa kuweza kumkabili mnyama mkali, na mzungumzia Simba Sports Club. Hakuna majeruhi ama hakuna wachezaji wenye majeraha, lakini kama watakuwepo basi ripoti ama taarifa zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kukufikia basi tutakuwa tunakufahamisha kwamba ni kina nani pengine ambao wana majeruhi ama ni kina nani ambao wataukosa mchezo wa watani wa jadi. Pambano lenye mvuto, pambano lenye mzuka, pambano lenye kuwakusanya mashabiki wote wa nyumbani Tanzania, wapenda soka na hata wasiopenda soka. Siku hiyo huwa wanajikuta wakiishabikia either Young Africans ama mnyama mkali Simba Sports Club. Mtazamo wako ni upi? Acha maoni yako hapa, alafu mimi nitayapitia. Nikutakie wakati mwema. Jiunge pia kwa kusubscribe.